Ipo stori moja hivi, na hapa tunakutana na miamba wakiwa wamemvamia mshikaji hapa, na miamba wakatuliziwa na nzito. Basi tunaambiwa kwamba hao washikaji walikuwa wamejipanga kinoma noma, lakini baada ya muda kidogo anakuja mshikaji wake na anawasaidia. Huyu jamaa aliamua kuishi maisha ya kawaida kabisa. Eyo, kuna stori gani hapa? Basi twende pamoja tukatazame mzigo huu hapa. Tena stori wako naitwa DJ Panado, ziara kutuliza maumivu. Twende tuanze kutazama mzigo wetu. Ngoma yetu inaanza hapa, tunakutana na mzee mmoja hivi. Sasa huyu mzee alikuwa anamlalamikia mchizi, anamwambia aoe, lakini mchizi akasema yeye hawezi kuoa. Baba, siwezi kuoa kabisa. Basi unaambiwa kwamba huyu mzee akawa ameshukia kinoma, akamshushia laana za kutosha. Huyu mchizi anaitwa Sonto. Sasa Sonto akaamua kuondoka zake kwenda chumbani, na hapa kabaki na mdogo wake na Sonto ambaye anaitwa Amanda. Sasa huko Amanda anakuja chumbani, anamkuta kaka yake anapaki mabegi, anamwambia kaka, unapaki mabegi kwa nini? Mshikaji akasema kwamba napaki mabegi narudi, naenda kutafuta amani huko duniani, nimechoka kukaa kwenye mjengo wa kifahari. Basi unaambiwa kwamba mshikaji kapanga kila kitu. Basi hapa Amanda anakuja kuzungumza na baba yake. Baba, tafadhali naomba msamee tu kidogo, kakangu ametereza ni mdomo, nimsamee kakako hawezi kunijibu hivyo. Basi mzee akawa ametulia hapa, na mara baada ya muda kidogo kupita, basi mshikaji akaja hapa na anaondoka zake. Lakini wakati anaondoka, mzee akamuita Santo, tafadhali ukitoa mguu wako hapa usije ukarudia tena kukanyaga mguu wako hapa. Yeye Sonto hakujali kabisa, kaondoka zake. Mzigo unatudondosha huku barabarani, tunakutana na dada mmoja anaitwa Lucy. Sasa Lucy anafanya kazi ya mgawa mmoja hivi, akawa anarudi zake nyumbani. Huku nyumbani tunakutana na mshikaji mmoja hivi. Sasa huyu mwamba ni kwamba yuko anamfundisha mdogo wake na Lucy. Akawa anaingia hapa, Lucy mwenye mdogo akamwambia, wewe unafanya nini hapa jirani? Jirani akasema nilikuwa namfundisha reproduction. Unafundisha reproduction chumbani kwangu? Akamnasa kwanza kibao. Oya, sikiliza mjomba, beba kila kitu chako ondoka, sikutaki tena hapa kwenye hii nyumba. Kumbe huyu mama ndo alikuwa mama mwenye nyumba, mama mwenye mjengo. Basi mshikaji akanaomba msamaha pale, naomba nisamehe tu. Akasema nakupa masaa 18, kesho asubuhi mapema masaa kitimia tembea. Sawa. Mshikaji akasema niongezee basi siku mbili. Bidada akagoma kabisa, anamfuata mdogo wake anamuita, mdogo wangu njoo hapa, hivi nilikupa maonyo mara ngapi nikwambie usiingize mwanaume humo? Samani, mlango ulikuwa wazi, kwa nini usingeufunga? Lakini mtoto akadai kwamba aliuacha ili yeye akirudi tu asisumbuke kuingia ndani. Lakini mama akamwambia, yani mdogo wangu ulichoamua ukifanya sio poa kabisa, ila nimekusamee. Basi akamkumbatia pale, kumbato nono kinoma noma. Sasa mzigo unatudondosha upande wa mshikaji hapa, na mshikaji ameshatimba tayari hotelini hapa. Anakuja mhudumu anamwambia, tafadhali unaweza ukalipia kabla ya kulala, ila mwamba akadai kwamba atalipia kesho, maana hela zake zote zipo kwenye kadi. Bidada akasema bosi atagoma, kwa hiyo kesho usipolipia uondoke mapema. Huku nako simu asubuhi inaita, ni mdogo wake Amanda. Sasa huyu Amanda anamwambia blaza, vipi? Blaza akasema mbona kadi zangu zote zimefungiwa? Baba, umeweza kufunga akaunti za kaka? Ndio nimefunga. Kwa nini anizalau? Aise, baba sikiliza, ataishije yeye huko aliko? Lakini hiyo sio mambo yangu, mimi sitaki kusikia hizo habari, sawa? Na wewe tena ukiendelea utamfuata huko kakako alikoenda. Acha kabisa kuniuliza maswali hayo, mtu mzima. Muda huu basi mzee akaokota simu na akapiga hapa, sijui amempigia nani na akampa maelekezo. Mzigo unatudondosha kwa asubuhi mapema. Sasa tunakutana na Lucy na mdogo wake. Huyu mdogo wake anasoma shule, akawa anamwaga hapo, dada, basi mimi nenda zangu shuleni. Muda huu mshikaji anakuja zake huku, wewe nilikwambiaje? Nilikwambia uhame, lakini mbona madam masaa 18 hajapita, kwanza ndo masaa 12. Akacheka kinoma, eti masaa 18. Sikiliza, asubuhi imepambazuka, beba kila kitu chako ondoka, haiwezekani uniharibie mdogo wangu. Huku mshikaji anapiga simu na anauliza, vipi sasa, si kadi zangu zote zimefungiwa, inakuwaje, mimi naishije huku? Basi mshikaji akatimuliwa pale hotelini. Basi moja kwa moja mshikaji akaja huku nje akakutana kamgawa ambako ndo Lucy yeye anashughulika hapa. Basi mshikaji unaambiwa kwamba njaa inamuuma kinoma, akawa ameagiza chakula hapo cha buku jelo. Mwamba hajazoeaga kabisa mazingira haya hapa. Unaambiwa ameletea chakula lakini anashindwa kabisa kula. Namba kijiko. Akasema kabla ya kulipa kijiko ungelipa kwanza. Basi bidada akanamuuliza maswali kadhaa hapo. Mwamba akasema kwamba kwa sasa ana hela, lakini kuna dalali moja amempigia simu anataka muuzie simu, kwa hiyo atalipa pesa na yeye hapana hata kwa kulala. Basi mtoto akasema, mama, kama vipi tumchukue huyu tukalale naye nyumbani, mbona kuna chumba ulichomfukuza pale mpangaji? Mama akasema sawa, lakini Hatolala bure. Akakaa chini hapo akamwambia, he, sasa utaweza kulipia shilingi 25,000? Mwamba akasema nitaweza, maana nauza simu yangu yenye bei ghali kinoma noma, yenye dola zaidi ya dola 250 za Kimarekani. Basi huku nako mwamba ndo ameshafikishwa hapa. Mwamba kanaambiwa hapa kwamba mpangaji aliyekuwa amepanga hapa alikuwa afanye usafi, kwa hiyo utafanya usafi. Mshikaji akatoa kibunda hapo, simu tayari ameshauza ise. Basi bidada kucheki ni manoti kibao, amelipwa mwaka mzima mzee baba. Basi hapa akamwambia, lakini vipi kuhusu wewe mawasiliano? Mwamba akadai kwamba mawasiliano sio shida, shida ni kulala tu. Basi bidada akamkabidhi shilingi 50,000 hapa, akamwambia akanunua hata kiswaswadu. Basi mwamba anafurahia tu. Haya ndo maisha yake mapya kwa sasa, mtoto akishua anaishi maisha ya kijijini. Haya, huku nako mzee anasema, he Amanda, unataka nini? Amanda akadai kwamba baba, tafadhali naomba msamehe kaka, kaka amekukosea. Kaka yako ana viburi, angekuwa amenikosea so angeniomba msamaha. Hebu sikiliza, nenda kalale kapumzike usiku sasa hivi Amanda. Amanda akawa anambembeleza mzee, mzee akasema yeye hatojali. Basi akamkumbatia pale Amanda na akamwambia nimesikiliza wazo lako. Sasa upande wa huku kwa bidada leo kuna muni moja anamwambia, we mimi ni mbabe wa mtaa, wewe unataka nini hapa? Basi bidada yeye anadai pesa zake, ila mshikaji anataka kuondoka, bidada anamkwida hapo. Basi mshikaji akaja akaingilia hapa, bidada akasema piga huyo, hakikisha unampiga unamtoa meno ya sebleni. Basi mshikaji akamwomba msamaha pale, akasema wewe utanitambua. Bidada akasema tembea zako, ungekuwa mwanaume ungempiga mwanaume mwenzako. Miamba wanarudi zao nyumbani mtaani hapa, wanakutana na mshikaji waliomzingua. Kwa hiyo wewe ulimzingua mshikaji wangu au sio mshikaji? Unajifanya wewe mbabe, sisi ndo wababe wa mtaa. Oya, alipigwa nzito mzee baba. Basi huyu anaenda kuokota mawe. Muda huo kuna mwamba mmoja anaitwa Clement. Huyu Clement akaja hapa kuwasaidia. Vipi jamani? Basi baada ya kusaidiwa miamba anarudi zao nyumbani. Huku nako Lucy anamgongea mshikaji Sonto. Oya Sonto vipi? Sonto akasema fresh tu. Lakini bidada hapa Lucy akawa anamuomba msamaha na akasema samahani kwa kuingiza kwenye majanga. Najua tu wangekupiga wale bila ule jamaa. Mshikaji akasema hapana bwana, mimi niko vizuri. Yaani mimi napigana ile mbaya. Basi bidada hapa akawa amefurahi kinoma noma. Mwamba anapita zake mtaa leo asubuhi mapema anaenda kutafuta ajira, nakutana na mshikaji aliyemsaidia jana. Namuuliza huyu mshikaji unaitwa nani? Mwamba akasema mimi naitwa Clement, lakini mtaa huu mtaa umejaa wababe tu mshikaji wangu, angalia wasije kuchoma mabisu. Mwamba akasema poa, ngoja nikupe lift. Kumbe unaishia katikona hapo. Basi unaambiwa kwamba Mwamba karudishwa mpaka mitaa hii hapa ambayo ndo Lucy anafanyia kazi. Lucy akawa anamwaga pale, bye bye. Sasa Lucy kumbe amefiwa na mama yake mzee baba, na hii nyumba ni ya ulisi. Akawa anasema mama, kwa kweli nakukumbuka babangu, nakukumbuka japo litangulia miaka mingi, hata sikukuona sura yako. Yaani mamake alivyomzaa tu, alivyomzaa Lucy babake akafariki. Basi yeye ndo amebeba jukumu la kumlea mdogo wake. Muda huu kuna huyu Vanessa ni rafiki wa Lucy. Vanessa akasema vipi rafiki yangu, ni kitambo eh? Ni kitambo anti Vanessa. Basi huyu ni ndugu na Lucy. Haya bwana, time hizi mshikaji akawa anatoka kifua wazi. Sasa unaambiwa Vanessa ni malaya. Bidada akagundua kwamba anamwangalia kifua. Mwamba akashangaa tu, nini hiki? Basi unaambiwa kwamba alivutiwa huko katikona. Akamwambia usingenivuta na wewe, nimetokea kumuelewa. Basi mtoto akatangulia mbele hapo, akana mpanga. Sasa muda huu kuna mama akaja hapa akasema wewe sikiliza, ulilala na mwanaume wangu ukaacha nguo ya ndani. Wewe nilala na mwanaume wako kivipi? Asikiliza, nguo yako ya ndani hiyo hapo. Akamtupia bidada akawa anaondoka. Kisha Lucy akamwambia, oya, okota nguo yako ya ndani basi. Bidada anayokota nguo yake ya ndani anasema jamani jamani, kwa nini wananizalilisha hivi? Siku nyingi zinapita hapa tunakutana na bidada Vanessa anamgongea mshikaji Sonto hapa. Sasa tunauliza nini? Bidada akasema nimeambiwa kwamba wewe upikaji, kwa hiyo nimekupikia chakula hiki hapa. Mwamba anasema kivipi sasa? Bidada akasema pokea tu. Basi Mwamba akaambia sawa. Bidada akasema nataka nirudi na hotpot. Basi Mwamba akamkaribisha mpaka mageto hapo. Akana kula chakula, baada ya kula chakula basi wanasindikizana mpaka ofisini kwa Lucy hapa. Anafika tu hapa anamwaga Lucy. Anamwambia Lucy, Lucy, mambo. Mshikaji akana anasema da, urafiki yako ni mwema kinoma. Mwema eh? Mwema kivipi? Akasema ameniletea chakula mageto. Basi Lucy akasema sawa, oya sikiliza Shosti, kwa hiyo umempelekea mageto eh? Ndiyo nimempelekea, yani huyu mwanaume ni mzuri. Kwa hiyo bidada akatokea kweli kumuelewa mshikaji hapa, na kama unampanga rafiki yake akamwambia naomba nitongozee. Basi bidada akakubali. Sasa siku nyingine mshikaji anarudi zake hivi kutoka mihangaikoni kutafuta kazi, anakutana mshikaji Clement. Clement akasema gari limeniharibikia. Mchizi akasema before hapo nishaendeshaga magari mengi, kwa hiyo matatizo madogo kama anajua. Haya Washa gari. Kuwasha gari, gari likajibu mzee baba. Nilikwambia, hebu shuka kwenye gari. Basi wakafunga hapa buti na mshikaji akamwambia kwamba hili tatizo limepona. Basi Clement akawa amemsifia kinoma, akamwahidi kwamba atamsaidia matatizo madogo madogo. Huku nako bidada anakuja kumlalamikia mwenzie, anamwambia sikiza, ulimwambia wewe mpumbavu, ni mimi nimwambie nani? Muda huo mshikaji anaingia hapa. So tunashangaa mbona anabishana. Lucy anamkaribisha, lakini Vanessa yeye anamwangalia kwa macho ya aibu na akasema, kaka Njuli, sikiliza, ungenipatia hata namba ya simu ingekuwa poa, ingependeza. Mwamba akadai kwamba yeye ana mpango wa kumpa mwanamke kama yeye namba ya simu, kwa hiyo aondoke zake tu. Muda huo huko Lucy anacheka tu. Basi Mwamba akawa amemkataa. Lucy, vipi? Nataka tule basi au unasemaje? Basi tunaambiwa kwamba mshikaji akaamua tu kuondoka, kutaka kabisa hata mazoea ya kukaa hapa. Sasa mida leo hii hapa mshikaji anapiga simu kwa mshikaji wake, amwambia mshikaji wangu nitafutie scholarship, kuna mtoto ambaye wampangaji hapa, hebu mwangalizie hapo. Basi bidada hapa anasema nataka nikupikie mchele. Mwamba akadai kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Muda huo anakuja huku mdogo wake na Lucy kwa bashasha, kisha anakuja kuambia kwamba isee, nimepata scholarship yani ndani ya dakika chache. Sasa huyu mshikaji kumbuka, before hapo alikuwaga na watu nyuma, kwa hiyo ndo amemsaidia. Basi mtoto anasema aliyenisaidia ni Sonto. Sonto anapigiwa magoti hapo, anasema msinipigie magoti, hebu sikilizeni, hili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo naenda kusoma Marekani. Basi mtoto huyu amepata scholarship ya kwenda kusoma Marekani huko. Sasa mzigo unatudondosha upande wa pili hapa, tunakutana na bidada mmoja hivi ambaye huyu bidada ndio Mwamba ilibidi amuoe mwanzo wa movie. Basi mzee akawa anamwambia samani binti yangu, najua tumekupotezea muda, ni miaka mingi sana tangia unamsubiri mtoto wangu atoke Marekani kusoma, miaka takriban 10 unataka kuolewa, lakini mtoto wangu kaluzi. Basi bidada akasema usijali mzee, labda mimi sio chaguo lake. Basi bidada yeye anasimama na anamwaga mzee, anaishia zake hapo. Huku nako usiku ilikuwa siku ya party hapa, mshikaji anampigia simu rafiki yake anamshukuru kwa kumsaidia. Basi muda huo bidada Lucy naye amependeza kinoma, Mwamba anamcheki, da aisee, anagundua ni mzuri. Akatoto akasema, kanaitwa ka Amache. Amache akasema sikiliza, nikwambia mamangu ni mzuri. Huku kwenye party wakatoana nje mashosti. Sasa wakawa wanagombana. Basi unaambiwa kwamba Lucy akaamua kurudi zake. Mshikaji na yeye Sonto akaja, akawa anamuuliza hapo, vipi mbona umenuna? Akasema ni rafiki yangu yule Vanessa, yani sielewi ana shida gani, eti anakupenda. Mwamba akadai kwamba yeye hampendi hata kidogo Vanessa, kwa maana kuna mtu anampenda. Bidada akauliza huyo ni nani sasa unayompenda kama humpendi Vanessa? Akasema nakupenda wewe. Mida usiku naambiwa Lucy alishindwa kabisa kulala hapa, yani usingizi haumjii kabisa, anawaza maneno ya mshikaji pale kwamba anapendwa mzee baba. Sasa hapa kikawa ni kisanga, jirani anampenda. Huku nako asubuhi mapema tunakutana na Vanessa anajiachia, anagonga mlango, mshikaji anakuja kufungua mlango. Vanessa akawa anasema sikiliza, jana naona ulihudhuria na Lucy ambaye ndo bosi wako, kivipi sasa ukutaka kuhudhuria na mimi, na mimi ndo nilikualika? Mwamba akadai kwamba yeye aliamua kuondoka na Lucy kwa sababu anakaa naye sehemu moja, lakini bidada akasema kwa hiyo mimi vipi unijali? Mwamba akasema sitaki mazoea na wewe. Anamfuata Lucy. Lucy, yani wewe umeniharibia kwa mpenzi wangu, kwa hiyo wewe umeamua kumchukua mshikaji tangia nimesema mzuri. Kwanza Lucy akacheka, alafu akamwambia we mjinga, yani we ni fala, wewe ni mpumbavu, huna lolote lile. Mwanamume gani ambaye atakukubalia wewe, malaya mkubwa wewe. Bidada akafoka pale, kisha akasimama akasema wewe sikiliza, sitaki mazoea na vitoto vidogo vikahaba, sawa. Bidada akachukua kiatu akalamba, akasema haki ya Mungu siji kukanyaga hapa, na ukiniona hapa basi ujue nimekanyaga ni marehemu, labda nisiwe mzima, baki na ofisi yako. Haya, bidada anarudi kutoka kazini, inaonekana hayuko sawa. Mwamba anamkalisha chini, anamuuliza nini shida? Akasema shida ni rafiki yangu ule Vanessa, tumetoka kugombana kwa sababu yako. Mwamba kadai kwamba yeye anampenda sana Lucy, ampendi Vanessa, na hapa ana blush viatu kwa ajili ya kesho, amepata kazi. Sasa leo mshikaji anaenda zake kwenye kibarua, anakutana na yule mshikaji Clement. Sasa inaonyesha kabisa huyu Clement anamfuatiliaga mshikaji. Sasa sijui kuna ukweli gani hapa, tutajua tu. Haya bwana, mshikaji anampa lift hapo, anaenda kumfungulia kabisa gari na akamwambia anakusindikiza ofisini na nakurudisha mpaka kazini kwako unakotaka kwenda. Mwamba leo anafika hapa, busu nene linatembea hapo katikati ya watu. Basi unaambiwa kwamba ni siku ya kwanza tu Mwamba ameanza kazi, ameletwa na gari. Clement akamwambia da, aisee tajiri uko vizuri. Mwamba akasema mimi sio tajiri, tajiri wewe. Sasa huku nako Lucy akamwambia mdogo wake Amaechi aache unafiki. Oya, mzigo unatudondosha mida ya night, hawa waishakuwa hapenzi. Sasa leo amestalea hapa familia, anakuja mjomba hapa akasema ehe, sikiliza, yani nyumba ya dadangu ndo mmekalisha matako afu mmekalisha muuni hapa, au sio? Mwamba akadai kwamba yeye sio muuni kabisa, akasema wewe sikiliza, muuni si uzungumzi na wewe.
Anko, lakini anko nini, kaa kimya mpumbavu wewe. Sasa nawapeni siku mbili muondoke kwenye nyumba ya dadangu, washenzi nyie. Lakini mwamba akadai kwamba mbona hati ya nyumba anayemiliki mwenye jina ni Lucy. Lakini ndio hivyo, Lucy akana msimulia kwamba huyu anko anapenda sana mali za wazazi wake na hizi mali ni za wazazi wake, kwa hiyo ni mojawapo kati ya mali. Mshikaji akawa anamwomba msamaha pale, akasema matatizo yote yanatokea huenda kwa sababu yangu mimi. Sasa mzigo unatudondosha huku mtaani, tunakutana na bidada ambaye ilibidi aolewe na mshikaji. Sasa kumbe huyu hawa wawili ni ndugu. Sasa bidada akawa ameloki pale akasema sawa, tunaweza tukaongozana nikakuonesha napoishi kwenye nyumba ya shangazi, yani hawa ni ndugu. Basi akawa amempeleka hadi anapoishi hapa. Sasa amemleta mazingira hapa, kana muuliza maswali kadhaa hivi. Wakati wanapiga story hapa, kuna ugeni ukawa unakuja hapa. Alikuwa anafika hapa mshikaji anaitwa Sonto, akatoka kukimbia huko, oh mpenzi jamani, akampiga busu. Sonto anashtuka kumcheki ni bidada. Sasa akawa anashangaa, huyu mwanamke anafanya nini hapa? He, bidada akamgeukia, mnafahamiana? Akaja kumchana huko kwamba yule ndio baba alisema nimuoe, kwa hiyo mimi ikabidi niondoke zangu. Kwa hiyo babangu ana pesa kama kawaida tu. Kwa hiyo ndio hivyo, baba alikuwa anataka nimuoe mwanamke ambaye simpendi. Bidada akasema, kwa hiyo wewe umpendi? Ndio simpendi. Basi bidada akaja kumuuliza ndugu yake, akamwambia vipi, mshikaji amesema hakupendi, vipi wewe unampenda? Basi hapa ndugu yake akamwambia, sikiliza, mimi nakukabidhi, endelea naye tu, lakini kwao ni matajiri kinoma noma, inabidi niwapelekeni nyumbani ambako ndo nyumbani kwa mshikaji, kwa sababu baba mkwe nikienda mimi atamsamehe mtoto wake. Leo asubuhi kamjomba kamekuja na wife material hapa. Sasa wife material akasema nikulipa kisasi, kumbe hii nyumba sio ya kwenu. Akajitongozesha kwa kaangu, akasema mnachelewa nini, bebeni mabegi. So niliwaambieni, we mpumbavu, ni nani abebe begi? Nyinyi ndio mtabeba mabegi, tena msije kukanyaga hapa. Kuanzia leo wewe sio ndugu yangu. Kwanza hati zote za nyumba, viwanja vimeandikwa jina langu. Wewe unataka nini sasa? Unataka kujimilikisha? Hebu tokeni hapa. Basi wakafukuzwa pale mzee baba. Unaambiwa leo hii hapa. Basi mshikaji analetwa nyumbani, mdogo wake anakuja kumkumbatia Amanda hapa, amemmiss kinoma. Mdau baba anakuja, baba shikamoo. Sasa baba alivyomuona mkwe wake akasema marahaba, karibuni. Vipi? Kila kitu kipo sawa Vanessa? Vipi? Sasa mambo akawa hivyo, akawa amemuita hapo bidada. Sasa unaambiwa kwamba kumbe michongo yote ni ilichongwa ili mshikaji aoe mapema. Sasa anashangaa tena yule mshikaji. Nikwambia zingatia mshikaji anamfuatilia mshikaji. Clement akasema ndio bosi, wewe ni bosi wangu. Basi kana mkumbusha kwamba babako alinipa dili kwamba nikufuatilie kila sehemu unayoenda, nipange michongo, hata ugomvi ule mimi ndo nilipanga. Mshikaji anapata ukweli. Mzee naye akasema mimi mwenyewe sikuweza kulizika ulivyokataa kuoa, kwa hiyo mwanangu mimi nafurahi kwa sasa na kukaribisha tena, mali zako zote nazirudisha hapa. Oya mzee baba, sasa huu hapa ndo unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Dondosha komenti yako hapo. Tera story wako, naitwa DJ Panado. Mwisho wa siku mshikaji anaoa na baba akatumia njia zake mzee baba. Oya, drop comment yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tera story wako, naitwa DJ Panado, ziara kutuliza maumivu. Bye.